Kama wewe ni shabiki wa klabu ya Arsenal ya nchini England, basi Dennis Bergkamp si jina geni masikioni mwako. Na kama ulikuwa mfuatiliaji wa soka kwenye miaka ya 90 hadi katikati mwa miaka ya 2000, ni wazi kuwa utakuwa ulimuona huyu mwamba akikiwasha kwenye ligi kuu ya nchini Uingereza maarufu kama EPL akiwa na klabu ya Arsenal. Pamoja na uwezo mkubwa wa kusakata soka, mwili ulioimarika kwa mazoezi, lakini amini ya kwamba mwamba huyu raia wa Uholanzi aliogopa kabisa kupanda ndege na hakuwa akisafiri na timu yake kwenye kila safari iliyohitaji usafiri huo wa anga. Dennis Bergkamp alizaliwa kwenye mji wa Wendel nchini Uholanzi mnamo tarehe 10 Mei 1969 akiwa na umri wa miaka 55 hivi sasa, na alijiunga na klabu ya Arsenal akitokea Inter Milan ya Italy mnamo mwaka 1995. Akacheza Arsenal hadi mwaka wa 2006 akishinda taji la ligi kuu kwa misimu mitatu, 1997-98, 2001, 2002 na 2003 na 2004. Pia alikuwa miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi cha The Gunners msimu wa 2003-2004 kinachotambulika kama kikosi kisichoshindwa, The Invincibles. Bergkamp hakuwa anapanda ndege kwa sababu alikuwa na hofu kubwa sana wakati wa kupanda ndege, aviophobia. Hofu hii ilianza mwaka wa 1989 wakati akiwa na timu yake ya taifa ya Uholanzi akijiandaa na michuano ya Euro ya mwaka 1992. Ilisemekana kuwa aliathiriwa sana na tukio ambapo ndege yao ilipata matatizo ya kiufundi ilipokuwa angani. Kwa sababu ya hofu hiyo, Bergkamp alilazimika kusafiri kwa gari au treni kila ilipowezekana, na hali hii ilisababisha akose baadhi ya mechi za Arsenal za ugenini katika michuano ya Ulaya, hasa katika nchi zilizokuwa mbali kama Urusi na Uturuki. Kitendo chake cha kuogopa kupanda ndege kilifanya mchezaji huyo apachikwe jina la utani la The Non-Flying Dutchman, yani Mdutchman asiyepanda ndege, jina la Mdutchman likimaanisha Mholanzi. Mtazamaji, kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, ungana nasi kila siku hapa hapa Bongo TV Online, nyumba ya michezo na burudani. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Hilal Kanal. Asante.